Leo umeanza siku yako vipi? How did you start your day today? Leo umeanza siku yako vipi? Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, I will teach you 50 Swahili phrases to help you speak Swahili like a native speaker. Let's get started. 1. Leo umeanza siku yako vipi? How did you start your day today? Leo umeanza siku yako vipi? 2. Nimeanza siku yangu kwa furaha. I've started my day happily. Nimeanza siku yangu kwa furaha. 3. Nimekuwa na asubuhi nzuri. I have had a good morning. Nimekuwa na asubuhi nzuri. 4. Natumaini siku itaendelea vizuri. I hope the day will continue well. Natumaini siku itaendelea vizuri. 5. Nina malengo kadhaa ya kutimiza leo. I have several goals to achieve today. Nina malengo kadhaa ya kutimiza leo. 6. Je, una shughuli nyingi leo? Do you have many activities today? Je, una shughuli nyingi leo? 7. Ndiyo, nina ratiba iliyojaa. Yes, I have a full schedule. Ndiyo, nina ratiba iliyojaa. 8. Nitafanya jambo moja baada ya jingine. I will do one thing after another. Nitafanya jambo moja baada ya jingine. 9. Ninapenda kupanga muda wangu. I like planning my time. Ninapenda kupanga muda wangu. 10. Hilo hunisaidia kuwa na utaratibu. That helps me stay organized. Hilo hunisaidia kuwa na utaratibu. 11. Nimekutana na changamoto mpya leo. I encountered a new challenge today. Nimekutana na changamoto mpya leo. 12. Nitaitatua kwa utulivu. I will solve it calmly. Nitaitatua kwa utulivu. 13. Kila changamoto ni fursa ya kujifunza. Every challenge is an opportunity to learn. Kila changamoto ni fursa ya kujifunza. 14. Sikati tamaa kwa urahisi. I do not give up easily. Sikati tamaa kwa urahisi. 15. Ninaendelea mbele kila wakati. I keep moving forward all the time. Ninaendelea mbele kila wakati. 16. Nimepata ushauri mzuri. I received good advice. Nimepata ushauri mzuri. 17. Nitaufanyia kazi ushauri huo. I will act on that advice. Nitaufanyia kazi ushauri huo. 18. Maoni ya wengine yanaweza kusaidia. Other people's opinions can help. Maoni ya wengine yanaweza kusaidia. 19. Ninapenda kusikiliza na kujifunza. I like listening and learning. Ninapenda kusikiliza na kujifunza. 20. Kila siku ninaongeza maarifa. Every day I gain more knowledge. Kila siku ninaongeza maarifa. 21. Leo nimezungumza na marafiki zangu. Today I spoke with my friends. Leo nimezungumza na marafiki zangu. 22. Tulibadilishana mawazo mengi. We exchanged many ideas. Tulibadilishana mawazo mengi. 23. Mazungumzo yalikuwa ya manufaa. The conversation was beneficial. Mazungumzo yalikuwa ya manufaa. 24. Nilijifunza jambo jipya kutoka kwao. I learned something new from them. Nilijifunza jambo jipya kutoka kwao. 25. Urafiki ni jambo muhimu. Friendship is important. Urafiki ni jambo muhimu. 26. Ninajitahidi kuwa bora zaidi. I strive to become better. Ninajitahidi kuwa bora zaidi. 27. Ninajifunza kutokana na makosa yangu. I learn from my mistakes. Ninajifunza kutokana na makosa yangu. 28. Mafanikio yanahitaji uvumilivu. Success requires patience. Mafanikio yanahitaji uvumilivu. 29. Hatua ndogo zina maana kubwa. Small steps have great meaning. Hatua ndogo zina maana kubwa. 30. Ninaamini katika maendeleo ya taratibu. I believe in gradual progress. Ninaamini katika maendeleo ya taratibu. 31. Je, umefanya mazoezi leo? Have you practiced today? Je, umefanya mazoezi leo? 32. Ndiyo, nimefanya mazoezi kidogo. Yes, I practiced a little. Ndiyo, nimefanya mazoezi kidogo. 33. Mazoezi hunifanya niwe bora. Practice makes me better. Mazoezi hunifanya niwe bora. 34. Nitafanya zaidi kesho. I will do more tomorrow. Nitafanya zaidi kesho. 35. Nataka kuendelea kuboresha uwezo wangu. I want to keep improving my ability. Nataka kuendelea Kuboresha uwezo wangu. 36. Jioni hii nitapumzika nyumbani. This evening I will relax at home. Jioni hii nitapumzika nyumbani. 37. Nitatumia muda na familia yangu. I will spend time with my family. 38. Tutazungumza na kucheka pamoja. We will talk and laugh together. Tutazungumza na kucheka pamoja. 39. Muda wa familia ni muhimu. Family time is important. Muda wa familia ni muhimu. 40. Ninaufurahia sana. I enjoy it very much. Ninaufurahia sana. 41. Nina matumaini kwa siku zijazo. I am hopeful about the future. Nina matumaini kwa siku zijazo. 42. Nina malengo makubwa. I have big goals. Nina malengo makubwa. 43. Nitafanya kazi kwa bidii kuyafikia. I will work hard to achieve them. Nitafanya kazi kwa bidii kuyafikia. 44. Ninaamini katika uwezo wangu. I believe in my abilities. Ninaamini katika uwezo wangu. 45. Kila siku ni mwanzo mpya. Every day is a new beginning. Kila siku ni mwanzo mpya. 46. Asante kwa msaada na ushirikiano wako. Thank you for your help and cooperation. Asante kwa msaada na ushirikiano wako. 47. Nimefurahia kuzungumza nawe. I enjoyed talking with you. Nimefurahia kuzungumza nawe. 48. Tutawasiliana tena hivi karibuni. We will communicate again soon. Tutawasiliana tena hivi karibuni. 49. Uwe na siku yenye mafanikio. Have a successful day. Uwe na siku yenye mafanikio. 50. Kwaheri na kila la heri. Goodbye and best wishes. Kwaheri na kila la heri. Thank you so much for watching, and if you'd like to take your Swahili further, I would greatly advise you to get these books. If you're complete beginners, Conversational Swahili A1 is your best choice. Conversational Swahili A1 is only 1,000 Kenya shilling here in East Africa, and if you're buying it on Amazon, it's $17. Okay, it's a simple book for beginners. Swahili Short Stories for Beginners. Swahili Short Stories for Beginners also is available on Amazon, and it has audio. So these books have audio, okay? Conversational Swahili A2, this is for upper beginners level. It's a book filled with 53 Swahili dialogues, simple explanation, review questions, grammar explanation, key vocabularies, audio, and a complete worksheet for each chapter. The book is also available on Amazon, and in Kenya as well, you can get them. Swahili Short Stories for Elementary. This is the book number 4. Is a simple book for upper beginners as well. It has audio. You will listen to the stories through audio as well. Number 5, Conversational Swahili Grammar A1 B1. This is a grammar book from beginners to intermediate level. If you are looking to start speaking Swahili confidently, then you need to get this book. It's also available on Amazon. Number 6 is the 2000 plus Essential Swahili Vocabulary. This thematic audio vocabulary builder, like it's vocabulary book from beginners to advanced, 2000 arranged vocabulary with examples and English translations, and also audio for each chapter. Book 7 is Conversational Swahili B1, B2. This is for intermediate level. If you want to improve, you want to step next level, you want to go to the next level, intermediate level, then this is the book. It is an upper beginner and lower beginners level. It is an upper intermediate and lower intermediate level with 12 modules. You learn Swahili through the journey of two friends, Zani and Baraka. So it's a very nice book. Then the Swahili Proverbs also, if you want to start speaking Swahili in wisdoms like the native do, then you need to get Swahili proverb books, okay? It's also available on Amazon. Now we have also launched the new book, Conversation Swahili Grammar B2 C2. This is for advanced grammar. And what I like about this book is that I included the keywords, okay, filler words, connectors that will make you start speaking. You know a lot of vocabulary, but you can't speak. Use these words to connect your words. You need these words. You need these words to connect your sentences and to articulate your words correctly. Fully grammar explained everything in that book. It's called Conversation Swahili Grammar B2 C2. It is $49 on Amazon, that book, okay? So you can get it if you're in Kenya here. That book is Kenya shillings 2,450. Conversation Swahili Grammar B2 C2.